BabuSea. Eko na Masho Mguza Viking.
Masho.
Yeah, sasa naona nipunguza cheo bwana. Feel tena. Mimi Masho kabisa sasa.
Masho.
Yes.
Okay, tupo na mzee wetu hapa atatuambia vitu vingi sana. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeendelea katikati yake. Mziki wake kidogo ulikuwa umesimama baada ya miaka mingi sana, lakini leo anarudi kwenye game na leo anasimamisha vitu vingi sana. Heshima yako mzee.
Marhaba baba. Sasa ukisema muziki wangu umesimama, mimi nakushangaa mwanangu.
Ulisimama baada ya miaka fulani vikadhaa kipindi huko.
Haiwezi kusimama kama isimama si death hiyo, si kifo hicho. Ile sasa unajua wewe mimi uliniona mimi? Ulionaje sasa? Ulisikiaje sasa?
Si ya mikwalo kila mmoja alikuwa akisikiliza da feeling mpaka leo ipo.
Sasa wewe unasemaje? Sasa wewe unasemaje simama? Mimi ndio nasimama, lakini art yangu, muziki yangu lazima iende ifanye kazi. Sio hiyo tu, muziki mingi yangu inafanya kazi. Uaminifu wa mapendo, naonekana mjinga kadiri ka simba, naonekana mjinga. Si muziki yangu hiyo. Sasa bora nasema mimi nasimama. Muziki ipo. Ni kitu ambacho hakiwezi kusimama. Kikisimama ni kifo.
Okay, kipindi fulani ambapo ulikuwa jela, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kule ndani na vitu ambavyo vilikuwa vinasemeka nje. Wewe kwa upande wako ulikuwa vinakufikiaje na ulikuwa unavikabili vipi mzee?
Sasa mwanangu, mimi principle zangu kitu kisha pita mimi sizungumzie. Kwa sababu mimi ni Mkristo na Wakristo wanatuambia kama samehe afu sahau. Sasa mimi ukizungumzia habari ya jela mimi sijui kwanza kama ilikuwa kajela.
Ushasahau.
Nimeshasahau na sitaki kuisikia tena. Kwa sababu ni mahala ambapo ni jehanamu. Ni mahala pabovu, mahala ambapo sehemu ambayo sijui nikuzungumzie namna gani mwanangu. Sasa tusizungumze mambo ambayo shetani, no. Tuzungumzie mambo ya grace, yani neema. Yeah.
Yashapita
Yeah, tuzungumzie kitu neema, kitu kizuri.
na ushasahau na umeshasamehe.
Yeah, nimeshasahau mwana. Amin, amin.
Okay, mzee wangu, baada ya kutoka huko tuachane na masuala ya jela kama hivyo unavyosema ni sehemu ambayo kidogo inakukumbusha vitu ambavyo vina mauchungu sana. Tuzungumzie sasa ndani ya 2021 na baada ya kutoka huko ujio wako watu wameupokea vizuri sana na watu wamefurahi ulivyotoka. Wewe kwako unasemaje na unawaambiaje mashabiki ambao walikuwa wanategemea kuona kazi zako ambazo mpya ambazo utazitoa?
Mimi nawakaribisha mashabiki wa aina yoyote, wazee, vijana, wadogo, yani rika zote waje wasikilize vitu ambacho, kwa sababu mimi na makomando hapa, si umeona kina Nelly, kina Nali, kina nani Kasim Mganga, kina Banana, hao watu watoto wangu hao, wanangu hao, kina Papi, wote waje wasikilize. Mimi najumuika na generation mpya, generation yenu, waje wasikie vitu ambavyo nafanya na vijana wangu.
Okay, kwa tutegemee mzee wangu muziki wako kubadilika kuwa katika kizazi kipya.
Sio muziki wangu kubadilika, mimi ni mwanamuziki. Mimi nakwenda na wakati. Mimi nafanya muziki wa aina yoyote. Mimi nimeanza kupiga na solo thank. Tafadhali usiwe na hasira, usiwe na wivu na kujumiza na solo thank. Miaka hiyo. Mimi niko kwenye generation ya kizazi kipya toka miaka mingi. Mimi nakwenda na muziki tu, sio mimi nakwenda muziki wa leo. Mimi muziki tu. Mimi nawakaribisha vijana waje tufanye muziki. Baba.
Okay, unazungumziaje tasnia sasa hivi au sanaa ya sasa hivi Bongo Flava ilivyoibuka? Kuna msanii kama Diamond Platnumz, kama kina Harmonize. Wewe kwako unaona wapi kama mziki wa sasa hivi na mziki ambao kipindi hicho mlikuwa mnaofanya?
Muziki una tofauti. Sisi muziki yetu tulikuwa tunafanya kwa kichwa, kwa bongo. Ubongo wetu ndio unafanya kichwa. Hii muziki wanafanya sasa ni generic, yani kitu ambacho wanafanya kwa kompyuta, kwa machine. Harmonize na nani na wote nawapenda, wote wanafanya vizuri. Na Alikiba wote wanafanya vizuri wote. Wako vizuri, wako vizuri wote. Nawapenda wote.
Bwana, huyo ni mzee wangu ambaye alikuwa anaongea hapo. Asante sana mzee wangu. Kwa
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.